Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Na nilienda kanisani kwa miaka mingi, sikuelewa nguvu ya maneno. Sikuelewa kamwe. Kwa hiyo nilisema kile nilichotaka kusema wakati wote nilipotaka. Na wakati wote nilikuwa namhuzunisha Roho Mtakatifu na kumfungulia adui mlango maishani mwangu, na hata sikujua. Katika Biblia, Roho Mtakatifu wakati mwingine anaashiriwa na njiwa. Sasa kwa nini njiwa? Kwa nini asiwe ndege mwingine au mwewe, unajua kitu kingine? Kwa nini njiwa? Kwa sababu njiwa ni ndege mpole sana. Si tu ndege mwenye umbo zuri, bali ni ndege mpole sana. Na Roho Mtakatifu ni mpole sana. Roho Mtakatifu si njiwa, lakini anaashiriwa katika Biblia na mafuta, upepo na njiwa. Kama tukiangalia Mathayo 3:16 kwa sekunde moja tu, tutaona kwamba Roho Mtakatifu alimshukia Yesu wakati wa ubatizo wake. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia. Yohana akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutua juu yake. Na hiyo inapatikana katika Injili zote nne, hiyo inapatikana katika sehemu tatu. Pia inasema hivyo katika maeneo mengine kwamba alikuwa na Roho bila kipimo, na Roho alikuja na kubaki naye. Basi napenda ule ukweli kwamba alikuwa na Roho bila kipimo. Na ninajua sisi sote tuna Roho Mtakatifu, lakini nafikiri wakati mwingine tunawekea mipaka ule mtiririko wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu hatujui haswa jinsi ya kuwa na tabia nzuri kiasi cha huyu Roho Mtakatifu wa ajabu anayependeza, mpole, mwenye upendo, mkarimu, mfariji, anaweza kuyamiliki maisha yetu kikamilifu. Yeye ni mpole. Nitawapa mfano wa kile ninachozungumzia. Nilisikia hii hadithi. Kulikuwa na mtu na mkewe walioishi katika nyumba fulani mjini New York. Kulikuwa na joto sana wakati wa majira ya kiangazi, na wakati mwingi walifungua madirisha yao. Kulikuwa na nafasi pale dirishani, na mara kwa mara ninga wangekuja na kuwika hapo dirishani kwao, na wakati mwingine wangekuwa wanabishana au kuzozana au kuwa na mazungumzo makali, na wale ninga walibaki pale pale tu. Lakini pia kulikuwa na njiwa aliyekuja, na wakaanza kutambua kwamba kila wakati walipobishana na njiwa akiwa hapo, yule njiwa angepaa na kwenda zake. Unaweza kuwa na dini ya ninga ikiwa unataka. Na huenda una dini ya ninga na unazozana na kubishana na kujaa uchungu na kisasi na kila aina ya mitazamo mibaya, na unaweza kwenda kanisani na unajua kuwa ninga kadri unavyotaka. Ninga watakaa, lakini njiwa hukaa mahali penye amani, upendo. Wangapi miongoni mwenu mnajua kwamba ni vigumu sana kumsikia Mungu ikiwa umekasirika na kuudhika? Ni vigumu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunajiangalia tu wenyewe na mili yetu, na hata hatujui kunaendelea nini, na tayari tumefanya jambo la kipumbavu. Sasa tunaendelea kufanya mambo ya kipumbavu kwa sababu hatuwezi kutulia tukamwacha Mungu aongee nasi. Sasa sikilizeni kile nitakachosema. Tunaweza na tunahitaji kuandaa mazingira maishani mwetu na majumbani mwetu ili Roho Mtakatifu aweze kusikia vizuri wakati wote. Sasa nitarudia kusema hivyo tena kwa sababu hili ni muhimu sana. Sisi kila mmoja wetu, hakuna anaweza kutufanyia hili. Tunahitaji kuandaa na kudumisha mazingira majumbani mwetu, kazini kwetu kadri tuwezavyo, katika mahusiano yetu, katika urafiki wetu. Tunahitaji kuandaa mazingira ya amani na yenye upendo na tulivu, na si mazingira ya fujo. Badala yake ni yawe mazingira ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuyafurahia ili aweze kuyamiliki mazingira hayo. Na tunaweza kufanya hivyo. Na nyinyi kina mama, hebu niwaambie neno maalum asubuhi ya leo. Mnajua jinsi mama alivyo, ndivyo nyumba yake itakavyokuwa. Sasa sisemi kwamba kina baba hawana haja ya kuwajibika hapa, kwa sababu kweli wanapaswa kuwajibika. Wanaume wanapaswa kuwa wapatanishi katika nyumba zao.
Lakini wanawake wakati mwingine wana mazoea ya kusimamia mazingira ya nyumbani kwao. Na kwa hiyo nawahimiza kila asubuhi mtenge muda wa kutosha muongee na Mungu mnapokuwa vitandani mwenu kabla hamjazinduka kutoka usingizini na kukanyaga chini. Kwa sababu naweza kuwaambia pasipo Mungu kuwatawala kila mahali mtatenda mabaya. Na nitatenda vibaya nami. Sipendi kufanya hivyo. Napenda kuamka na kudumisha mazingira nyumbani kwangu ambayo watoto wangu wanaweza kukua vizuri na kukomaa. Watoto wangu hawako nyumbani tena, lakini nilijifunza kufanya hivyo wakati walipokuwa nyumbani. Na ninapenda kuelewana na mume wangu, napenda tuishi kwa amani na tumwakilishe Kristo kwa njia nzuri sana. Sipendi kumkasirikia mtu wakati wote na kubishana na kupoteza amani yangu. Lazima niwe na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Na ikiwa kwa sababu yoyote ile sitaki kuchangamana na watu, basi singefanya hivyo ili niwe na uwepo kamili wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu, kwa sababu hatuwezi bila yeye. Sasa kusema kweli, wakati mwingine leo sidhani tunasikia habari za kutosha juu ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ni moja ya sababu zinazonifanya nifundishe hili. Jana usiku nilisema kwamba nilienda kanisani yamkini kwa muda wa miaka 12. Na yani hatukukosa kwenda. Nilikuwa kwenye bodi ya kanisa, Dave alikuwa mzee wa kanisa kanisani. Kwa hiyo si kwamba hatukuwa na kiwango chochote cha uaminifu. Lakini nawaambia kusema ukweli, sikupata ushindi wowote. Pengine mnasema, ala, kwa nini hukupata ushindi wowote? Nilijua yote ambayo Mungu alikuwa nayo, lakini sikujua nilichokuwa nacho. Nilijua yeye ana nguvu, lakini sikujua kwamba nilikuwa naweza kuwa na nguvu. Nilijua kuna Roho Mtakatifu, lakini sikujua kwamba alitaka kuja na kuishi ndani yangu na kuwa na ushirika wa karibu na mimi. Nilimuita Mungu wakati nilipokumbwa na jambo la dharura, na sikutambua kwamba niliishi katika dharura. Sikutambua kwamba kila kitu maishani mwangu kilikuwa dharura. Mambo yale yote madogo nilijaribu kuyashughulikia, na kisha nilipofikia mambo makubwa ningempelekea Mungu, na hatimaye nilitambua kwamba kila kitu kwa Mungu ni kidogo. Kwa hiyo tunaweza kumruhusu kutawala kila kitu kinachoendelea maishani mwetu. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nataka kusema tena kwamba Roho Mtakatifu ana thamani kubwa sana. Ana thamani kubwa sana kwetu. Na mtatambua hilo katika mafundisho yangu siku ya leo kwamba wakati mwingine vile tunavyoishi, Roho Mtakatifu hata huwa hayuko kamwe. Ninaposema haondoki kamwe, yuko pamoja nasi wakati wote, lakini lazima tuna udhihirisho huu wa uwepo wake katika maisha yetu. Tunahitaji kumwacha atawale kikamilifu, na tunahitaji kuwa na upako wa Roho Mtakatifu ambao ni uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kusema kweli, hamngependa nisimame hapa kwa dakika 5 ikiwa sina upako wa kuweza kufanya kile ninachofanya. Hiki si kitu ambacho nilienda mahali fulani shuleni na kujifunza kukifanya na kwamba nimekuwa mahiri katika hicho kadri miaka inavyosonga. Yaani, nimepakwa mafuta kufanya kazi hii. Na mmepakwa mafuta kufanya kile mnachofanya. Na ikiwa hamfanyi kazi hiyo chini ya upako na pamoja na upako, basi hamtaifanya vizuri kamwe. Ikiwa unataka kufanikiwa, huna haja kuhudhuria mfululizo wa mafundisho yenye sehemu 12 juu ya jinsi unavyoweza kufaulu kibiashara. Mnahitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu zaidi na zaidi katika maisha yenu, ziwaongoze na kuwaelekeza na kuwaonyesha kile mnachopaswa kufanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana thamani sana, na tunahitaji kushirikiana naye katika kila njia ili aweze kukaa nasi wakati wote, abaki nasi, na ili tuweze kuwa na Roho bila kipimo maishani mwetu. Sipendi tu kiasi kidogo cha kunisukuma. Nataka kuwasaidia watu. Nataka kuwabariki watu. Nataka kuacha kujifikiria na kuacha kujifikiria. Nataka kuenenda katika upendo, na ili niweze kufanya hivyo ninahitaji Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme namhitaji Roho Mtakatifu. Sawa sawa, na tuangalie Waefeso 4. Biblia inasema kwamba tunaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Na natumai kwamba kwenu hilo linaonekana jambo baya sana kama ninavyoliona mimi. Wewe fikiria kumhuzunisha Roho Mtakatifu, na hakika tunafanya hivyo sana kushinda vile tunavyojua kwamba tunafanya hivyo. Waefeso sura ya 4 kifungu cha 30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, msimuudhi au kumkasirisha au kumtia simanzi, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, mlitiwa alama na kupewa chapa kama watu wa Mungu, na kuhifadhiwa hata siku ya ukombozi, kukombolewa kupitia Kristo kutokana na uovu na madhara ya dhambi. Kwa hiyo Mungu ametupatia karama hii ya ajabu iwe pamoja nasi. Tumetiwa muhuri au kuhifadhiwa na Roho Mtakatifu. Fikiria kwa mfano, ukienda dukani kununua kitu na ukiwa hutaki kioze, utakifunika na kitu ili kitu chochote kisiweze kukifikia. Na napenda huu kweli kwamba tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Tunalindwa kutokana na uozo ulio katika jamii na tuna ulinzi wa ajabu sana kutoka kwa Roho Mtakatifu, na hatutaki kufanya chochote kuharibu au kuvunja muhuri huo au kumfungulia adui mlango aingie maishani mwetu. Sasa huwezi kupata kila kitu kwa kuangalia tu kifungu cha 30. Lazima tuangalie kifungu cha 29 na tuangalie kifungu cha 31. Ni vyema wakati wote kusoma mazingira mazima ya andiko unaloliangalia ili kuhakikisha unaliangalia katika muktadha wake. Kwa hiyo kifungu cha 29 na 31 kinatuambia jinsi tunavyomhuzunisha Roho Mtakatifu na mambo ya kawaida katika maisha ya kila siku. Kila mtu anaweza kuchukua hii na kutoka hapa na akawa mtu mzuri zaidi. Neno lolote lililo ovu kamwe lisitoke vinywani mwenu, bali mnene lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Hapo sasa lazima tuzungumzie kinywa tena. Sasa hivi mara moja, jambo la kwanza ninalotaka kuongelea ni chunga mdomo wako. Kwa nini jinsi tunavyoongea kunaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu? Kwa sababu mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na kusema kweli, ikiwa kweli tunaamini hivyo, yani ikiwa tunaamini hivyo kweli, tungekuwa waangalifu zaidi juu ya kile tunachosema. Na pengine njia nzuri zaidi ya kusema hivyo ni kusema kwamba kadri tunavyoamini kitu hicho, ndivyo kadri tutakavyokuwa waangalifu juu ya kile tunachosema. Sasa kwa miaka mingi nimekuwa mwangalifu zaidi juu ya yale ninayosema, na bado ni kitu ninachojifunza mara nyingi, yani namaanisha mara nyingi. Mnamo wiki iliyopita asubuhi moja, katika kipindi changu cha kuwa na ushirika na Mungu, nilikuwa na kipindi changu cha kujifunza Biblia tena juu ya nguvu ya maneno, kwa sababu mimi hupenda kuongea sana na watu wanaopenda kuongea sana wanaweza kujiingiza kwenye shida kubwa, kwa sababu wakati mwingine wanaongea, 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 wanaongea. Nusu ya muda wanaongea, hujui hata wanasema nini, wanaongea, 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 wanaongea. Amen. Na maneno ni muhimu sana. Maneno ni chombo kinachobeba nguvu. Nimeandika vitu vingi, nimefundisha sana juu ya nguvu ya maneno. Ikiwa huelewi kile ninachozungumzia, na narudia tena, na nilienda kanisani kwa miaka mingi, sikuelewa nguvu ya maneno. Sikuelewa kamwe. Kwa hiyo nilisema kile nilichotaka kusema wakati wote nilipotaka, na wakati wote nilikuwa namhuzunisha Roho Mtakatifu na kumfungulia adui mlango maishani mwangu, na hata sikujua. Ikiwa umekuwa ukifanya hivyo, pengine mbeleni hukuwa unajua, lakini sasa nakutangazia na kukuambia kwamba maneno yako yana nguvu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake, iwe uzima au mauti. Amen. Na ndiyo pia naongea na nyinyi wote mnaotazama kwenye televisheni. Msidhani nawapuzilia mbali, naweza kuwaona moyoni mwangu sasa hivi mkiwa majumbani mwenu mkisema, pengine haya si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu. Ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo inashangaza kuona kwamba anaanza kwa kusema muwe waangalifu mnapoongea, na anasema mnapoongea moja kwa mwingine, na naweza kuongeza unapoongea juu ya mtu mwingine. Uh-oh. Unaona, unaweza kutambua kwamba hilo linaudhi kwa haraka sana. Unaweza kusikia vile kumekuwa na kunungunika katika kundi lote la watu, kwa sababu tunapenda kuongea juu ya wengine, sio? Hii inasema kwamba tunapaswa kuongea tu mambo ambayo ni mazuri na yanayoleta faida ya kiroho kwa watu wengine. Kwa maneno mengine, tunapoongea na mtu, sharti wakati wote tuwafanye wajihisi vizuri. Sharti wakati wote tuwatie moyo wanapokuwa njiani. Na ndio hiyo inaweza kujumuisha kuwarekebisha, lakini hata kuwarekebisha sharti kufanya kwa njia ifaayo. Si lazima kufanye kwa ukali na unajua ukiwa umejaa kiburi na ufidhuli. Marekebisho yanaweza kufanya kwa njia iliyo sahihi. Tunahitaji kuwarekebisha ikiwa tuna mamlaka ya kufanya hivyo katika maisha ya mtu, lakini tunataka tuwe waangalifu tusiwarekebishe watu kupita kiasi na tusiwavunje moyo. Kwa hiyo hata hilo sharti lifanywe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwafanya watu wajihisi vizuri juu yao, na tunapoongea na watu wengine kuhusu watu wengine, tunahitaji kulinda majina ya wengine na si kujaribu kuyaharibu. Hebu na tufikirie kwa dakika moja jinsi maisha yetu yangalivyobadilika Jinsi tungalivyohisi vizuri zaidi kama kila kitu tulichosema kingekuwa kitu kinachofaa kusemwa. Nitaacha na hilo kwa sababu lazima niendelee na ujumbe. Wala msimhuzunishe ile Roho Mtakatifu wa Mungu, msimuudhi au kumkasirisha au kumtia simanzi, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Kifungu cha 31. Uchungu, hasira, chuki wote na ghadhabu na hasira, hisia kali, jazba, kuudhika sana na kelele, migogoro, kelele zisizo na maana, kutoelewana na matusi, kunena mabaya, kutumia lugha ya matusi au kukufuru. Yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya, kisasi, nia mbaya au tabia mbaya. Kwa hiyo tunaona nini hapa ikiwa tunataka kuwa wakweli na wazi? Na unajua neno la Mungu liko waziwazi. Nashukuru sana kwamba hiki si kitu ambacho kinaelea akilini mwetu. Ni matumaini yangu kwamba mnapoondoka hapa na mtu awaulize Joyce amehubiri nini leo, mtaweza kuambia angalau kitu mlichosikia ambacho mnaweza kwenda nacho nyumbani na kukitumia katika maisha yenu. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna hii karama ya huyo Roho Mtakatifu wa ajabu na wa kushangaza katika maisha yetu, mtu wa tatu katika utatu, Mungu mwenyewe anaishi ndani yetu, si tu pamoja nasi, lakini anaishi ndani yetu, akituongoza, akituelekeza, akitushawishi, akitufundisha, akitusaidia, akitufariji, akitushauri kila kitu tunachohitaji. Na anasema sasa muwe waangalifu jinsi mnavyoichukulia hii karama ya thamani katika maisha yenu. Ishini kwa uangalifu. Msimkasirishe, msimuudhi au kumtia simanzi. Na hii ndio njia mnaweza kutumia kufanyia jambo hilo. Mkisema mambo yasiyofaa ambayo yataleta kifo, haya yatamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ukikasirika na kuwa na uchungu na chuki na umejaa hali ya kutosamehe na mnabishana na kufarakana. Je, mnajua tunapogombana na kuzozana na kuwa na migogoro na kukasirika nyumbani huku milango imefungwa na kisha kwenda kanisani Jumapili asubuhi, hiyo impendezi Mungu? Yaani ni vyema kwenda kanisani, pengine tutapata msaada huko wakati tuko huko, lakini unajua tunapaswa kutambua kwamba hatuwezi kuwa danganyifu juu ya hili, kuwa kitu kimoja kanisani Jumapili asubuhi na kuwa kitu kingine kabisa tunapofika nyumbani wakati milango imefungwa na kazini na hata tunapokuwa huko nje barabarani. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Si ibada ya Jumapili asubuhi. Mimi ndimi njia ya unavyoishi. Nifuate, aliwaambia wanafunzi wake. Mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mimi si mkali, mgumu au mshinikizaji. Tunabadilishwa na kufanana na Yesu Kristo. Kila lengo la muumini sharti liwe ni kufanana na Yesu. Je, mnajua kwamba kutosamehe kote kunamhuzunisha Roho Mtakatifu? Na naweza kuambia kwamba kuna watu hapa ndani ya asubuhi ya leo, unampenda Mungu lakini ulikuja hapo ukiwa na hasira. Na ukweli ni kwamba ikiwa hutasikiza, utaenda nyumbani na kuwa na hasira. Huenda umekuja hapa na mtu uliyemkasirikia, mimi sijui. Pengine mlipokuwa mnakuja hapa mmezozana njiani na mkadhani mkiingia hapa katika jengo hili mngenyosha mambo kiasi cha kutosha na yaani najua kwa sababu mimi na Dave tulikuwa tukifanya hivyo wakati wote, kwa hiyo siwapigi tu mawe, ninasema tu kwamba naelewa, nayafahamu. Lakini unajua nilipojifunza, sasa nisikilizeni, nilipojifunza kile nilichokuwa ninakiacha ndo nikasirike kidogo. Mnanisikiliza? Nilipojifunza kile nilichokuwa najinyima ili niseme kile nilichotaka kusema bila kujali kitamuumiza nani, basi niliamua kuthamini uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu zaidi ya kupata fursa ya kusema kile nilichotaka kusema au kufanya uamuzi wa mwisho nikiwa na Dave au kujaribu kuthibitisha kwamba nilikuwa sahihi au kujaribu kueleza wazo langu, kwa sababu niwaambie ukweli, mengi ya mambo tunayozozania kila siku hatimaye huwa hayaleti tofauti yoyote. Yaani, angalau ikiwa utapiga vita, basi chagua vita vyako kwa busara. Na ikiwa angalau mtazozana, zozaneni kuhusu kitu cha maana. Si kuzozania njia ya kwenda dukani au kuokota soksi zilizoanguka sakafuni, yani ni kama au kuweka kifuniko kwenye dawa ya meno. Yani ni hakuna maana yoyote. Kila mtu aseme hakuna maana yoyote. Mshukuru Mungu, ikiwa hawabadiliki, siwezi kuvumilia hiyo kamwe.
Tungekuwa katika hali gani endapo Mungu angekuwa na mtazamo kama huo juu yetu? Mama zenu wamewafanyia hivi, si ndio? Yaani, kusema kweli, je, tungekuwa katika hali gani endapo Mungu angekuwa na mtazamo huo huo tulionao sisi kwa wengine? Sitavumilia hali hii kwa siku nyingine moja zaidi. Ikiwa hutalirekebisha nitaenda kulirekebisha kwa haraka, basi hapa naondoka. Jamani, kuna mtu anaelewa hilo? Na je, tukijaribu kuvumilia kidogo, kuwa na subira kiasi, na situamini kwamba watu wanaweza kubadilika? Kwa nini tusiamini na kuwaombea watu na kuwa mfano bora mbele zao? Mnaonaje hilo? Na si ni vizuri tukifunga vinywa vyetu na kuwa mfano mzuri kwa watu? Je, hilo linaweza kumsaidia mtu? Kuwa mfano mzuri wa kudumu. Tulipoana na Dave, mimi nilikuwa kama jinamizi. Sikutaka kuwa hivyo. Nilikuwa nimeumizwa na nilikuwa nimejeruhiwa na nafsi yangu ilikuwa imevurugwa. Sikujua jinsi ya kuhusiana na mtu yeyote, na yeye alikuwa ni muumini aliyekomaa, na waumini waliokomaa, waumini waliokomaa, waumini waliokomaa. Dave aliponipata mimi, alipata kile alichoombea. Kwa sababu alikuwa anataka kuoa na alimwomba Mungu ampe mke, na akasema, Mungu nipe mtu anayetaka kusaidiwa. Kwa hiyo alipata kile haswa alichokiomba. Lakini ni hivi alikuwa tayari kukabiliana nacho, kwa sababu kwa angalau miaka 3, si siku 3 au wiki 3, kwa angalau miaka 3 Dave alikuwa mfano mzuri mbele zangu wa upendo na uthabiti na amani. Na sikuwa nimewahi kuona hilo. Nililelewa katika mazingira ya fujo sana. Sikuwahi, hata sikujua kama amani ni nini, ikiwa unataka kujua ukweli, wala sikujua upendo ni nini, sikujua ukweli ni nini. Na ikiwa hujapitia chochote, mtu kukwambia ni nini hakutasaidia. Lazima mtu akuonyeshe. Tuko pamoja? Lazima mtu fulani atuonyeshe. Na ndiposa ni muhimu kwetu kama waumini kwenda huko nje duniani na kuenenda katika upendo, na si kujaribu kumwambia kila mtu kwamba anahitaji kwenda kanisani. Haikuchukua muda mrefu, yamkini ilionekana kuwa muda mrefu kwa Dave na hakika, lakini nilianza kutaka kuwa na kile alichokuwa nacho. Ndiposa Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi na nuru. Maisha yetu yanapaswa kumfanya mtu ahisi kiu cha kile tulicho nacho. Na kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba Dave hakujaribu kuongea nami ili nibadilike. Alikuwa tu mbele yangu. Sasa hebu pia niseme kwamba Dave alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yake, kwa sababu huwezi kumfanyia mtu kile Dave alichonifanyia ikiwa huna nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Lakini ikiwa una zile nguvu ninazozungumzia wikendi hii, nguvu kamilifu za Roho Mtakatifu ndani ya nafsi zenu zikigharikisha kila sehemu ya maisha yako, na unajua jinsi ya kudumisha hali hiyo kwa kuwa na ushirika wa karibu na Mungu, basi naweza kukwambia kwamba Mungu anaweza kukutumia. Anaweza kukuweka katika sehemu ngumu na unaweza kuwa hapo na kuwa. Dave alikuwa na furaha. Na hakika Dave hakupenda mtazamo wangu, lakini hakuruhusu hilo liondoe furaha yake. Alikuwa na mtazamo ambao ulimwezesha kusema, nitafurahi tu, natamani ungenifurahia, lakini kama hutanifurahia, nitaendelea kufurahi tu. Na kwa hiyo ninachosema ni hiki sasa, sikilizeni. Unapojaa Mungu, unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako, hali zako na wale walio karibu nawe hawana haja ya kukufanya ufurahi. Tuko pamoja?
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.